بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، وأن يجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم آمين. Mlango wetu wa leo babu al-qada, mlango unaozungumzia al-qada. Sina ufunguo. Babu al-qada. Al-qada ni kuhukumu. Na qadha pia ina maana ya kumaliza kitu. Kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, na akamaliza kuziumba mbingu saba katika siku mbili. Na kuna qadha kwa maana ya kuamrisha, kama Allah aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameamrisha Mola wako. Na kuna qadha kwa maana ya kuhukumu, na ndio mlango wetu tuliokuwa nao hapa. Na maana ya kuhukumu katika sheria, tabyinu al-hukmi ash-shar'i wal-ilzamu bihi wa faslu al-khusumat. Maana ya qadha, tabyinu al-hukmi ash-shar'i ni kuibainisha hukumu ya kisheria, jambo la kwanza. Wal-ilzamu bihi, kisha ile hukumu baada ya kuibainisha unailazimisha ifuatwe. Kuilazimisha yani kumlazimisha ule mtu aifuate. Wa faslu al-khusumati, na kuondosha mizozo. Hiyo ndio maana ya al-qadha, na ndio maana mwenye kusimamia nafasi hii huitwa nani? Al-qadhi, anaitwa al-qadhi. Na kuna tofauti kati ya mufti na al-qadhi. Mufti hapa haingii. Mufti ni alim mwanachuoni ambaye kazi yake ni kutoa fatwa, kuuliza maswali akajibu, bila ya kumlazimisha mtu kwamba lazima ufuate hii rai. Ama kadhi, linapoletwa jambo kwake, kitu cha kwanza anabainisha hukumu yake, kisha kifuatacho anakulazimisha uifuate. Huyo ndio nani? Alqadhi. Na ndio maana wanasema hata katika masala ya kufunga, anapoletewa habari kadhi, kwa sababu ndio mwenye haki ya kuletewa habari ile habari, kadhi akisema siikubali, basi watu wa eneo hilo mtamfuata, kwa sababu kazi yake akishatoa hukumu pia mnatakiwa muifuate. Lakini mufti si hivyo. Mufti kazi yake ni Iftau, kuwapa fatwa watu. Na jambo hili ni jambo bora la kusimamia nafasi hii. Allah aliposema fahkum baina nnasi bilhaqi wala tattabi'i lhawa fayudillaka an sabilillah wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kwa hiyo ni masala ambayo yana umuhimu wake. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha, yoyote atakayezusha, man ahdatha, yoyote atakayezusha, fi amrina, katika sheria yetu, fi amrina, katika nini? Sheria yetu, mali ile ambalo laisa, halikuwa, minhu, lipo katika nini? Sheria. Fahuwa raddu, basi jambo hilo atarejeshewa. Wa fi lafdhi man amila amala, yoyote atakayefanya amal, laisa alayhi amruna, haina mafundisho yetu, fahuwa raddu, basi atarejeshewa. Fahuwa raddu, atarejeshewa amali yake. Kwa nini? Kwa sababu haikufuata mwongozo. Na kuna munasaba gani kuwekwa hadithi hii man ahdatha katika mlango wa kuhukumu? Kuna wakati kadhi anaweza akatoa hukumu ambayo imekhalifu Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo muda huo hukumu yake itakuwa ni raddun, ni mardudun, inakataliwa. Kwa hiyo shekhe ameiweka hadithi hii ikiwa ni tambihi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat dakhalat Hindu bintu Utba, aliingia Hindu bintu Utba, imraatu Abi Sufyan, mke wa Abi Sufyan, imraatu Abi Sufyana, mke wa Abi Sufyan, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema, ya Rasulullah, inna Aba Sufyana, hakika Aba Sufyan rajulun shahihun, ni mtu bakhili. Rajulun shahihun, ni mtu bakhili. Mke anakwenda kumshtaki mumewe kwa Mtume kwamba mumewe ni bakhili. La yutini, hanipatii, minan nafakati, katika matumizi, ma yakfini, cha kunitosha. La yutini, hanipatii, minan nafaka, katika matumizi, ma yakfini, cha kunitosha, wa yakfi baniya, na kinachotosheleza watoto wangu. Chakula yani matumizi anayonipa hayanitoshelezi mimi wala watoto wangu. Illa ma akhadhtu, isipokuwa kile nitakachochukua, min malihi, katika mali yake, bighairi ilmihi, bila ya kujua. Illa ma akhadhtu, ila kile nitakachochukua, min malihi, katika mali yake, bighairi ilmihi, bila ya kujua. Fahal alayya, je, na juu yangu, fi dhalika, katika hilo, min junahi, ni dhambi? Je, mimi nina dhambi ikiwa nitafanya hivyo? Fahal alayya fi dhalika, je, kuna juu yangu katika hilo, min junahi, ni dhambi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhi min malihi bilma'ruf, chukua katika mali yake kwa wema, ma yakfiki, kile kinachokutosha, Wa yakfi banika, na kinachotosha watoto wako. Khudhi min malihi, chukua katika mali yake, bilmaarufi, kwa wema. Angalia, naomba unichukulie majina yao waliokuwa hapo nje, taja tu majina kadhaa hivi basi. Khudhi min malihi, chukua katika mali yake, bilmaarufi, kwa wema, ma yakfiki, kinachokutosha, wa yakfi banika, na kinachotosha watoto wako. Kwa hiyo mwanamke ambaye mumewe hampi matumizi ya kutosha anaruhusiwa kumuibia, sawa? Achukue kiasi ambacho kinamtosha yeye na watoto wake basi, bila kufanya israfu, sababu kuna wanaume ni mabakhili. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a, alisikia jalabata khasmi, alisikia jalabata khasmi. Ambaye hajavaa kanzu aende akavae kanzu, hatupo disco hapo. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a jalabata khasmi, Mtume alisikia jalaba ni zile sauti za fujo zile zinaitwa jalaba, watu wakiwa wanazozana, zile sauti zinaitwa jalaba. Sasa Mtume alisikia jalabata khasmi, sauti ya wanaogombana. Jalabata khasmi, sauti za wenye kugombana. Bibabi hujratihi, katika mlango wa chumba chake. Mtume alikuwa hana nyumba, Mtume alikuwa na nini? Na chumba, sawa. Bibabi hujratihi, katika mlango wa nini? Wa chumba chake. Fakharaja ilayhi, Mtume akawatokea. Faqala, akasema, ala, tambueni, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi. Ala inaitwa adatu istiftah au adatu litambii, wanaita hivyo, yani kama vile kuzindua. Tambueni, innama ana basharu, hakika mimi ni mtu, mithlukum, mfano wenu, mimi ni mtu mfano wenu. Wa innama yatini alkhasmu, huwa wananijia wagomvi. Mtume anawaambia wale watu, mimi ni mtu kama nyinyi, na kuna muda hapa yaatini, wananijia alkhasmu, watu waliogombana wanakuja hapa. Falaalla ba'dakum, huenda baadhi yenu, an yakuna, wakawa, ablagha, ni mafasaha zaidi, min ba'dhin, kuliko wengine. Falaalla ba'dakum, huenda baadhi yenu, an yakuna, wakawa, ablagha, ni mafasaha, min ba'dhin, kuliko wenzao. Mtume anaeleza kwamba wananijia wagomvi hapa, na kuna wengine wanajua kupangilia maneno na wengine hawajui kujielezea. Fa ahsibu annahu sadiq, kwa hiyo ninadhani yule anayejieleza sana, maneno yamenyooka vizuri, muda mwingine ahsibu, namdhania kwamba ndio mkweli. Fa ahsibu annahu, namdhania kwamba yeye sadiqu, ni mkweli. Fa aqdi lahu, Ninamhukumia. Faaqdi lahu, ninamhukumia kwamba yeye ndio mwenye haki kwa sababu maelezo yake yamenyooka. Lakini inawezekana kumbe ni kinyume, yeye anajua kupangilia maneno lakini kumbe si mkweli. Mtume akasema faman qadaitu lahu, yule nitakayemhukumia, bihaqi muslimin, kwa haki ya Muislamu. Faman qadaitu lahu, yule nitakayemhukumia, bihaqi muslimin, kwa haki ya Muislamu, fa innama hiya qit'atun minan nari, basi ajue hicho ni kipande cha moto. Fa innama hiya qit'atun minan nari, ni kipande cha moto. Falyahmilha, huyo ajichagulia akibebe, au yadharha, au akiache. Falyahmilha, akibebe, au yadharha, au akiache. Akiache vipi? Kama umekwenda kwa kadhi mkahukumiwa, wewe inaonekana hauna haki, ila ukapanga maneno mpaka kadhi akaona wewe ndio mwenye haki, ukapewa kitu ambacho si chako. Mtume asema kile kitu inakuwa ni kipande cha moto. Sasa ima ujikaze ukichukue uondoke nacho hicho kitu ulichopewa, iwe ni moto siku ya Kiyama, au useme pale pa jamani, nilikuwa nimedanganya, unakirudisha. Kwa hiyo hapo utakuwa umerudisha moto. Mtume asema fa innama hiya qit'atun minan nari, ni kipande cha moto. Falyahmilha au yadharha, kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu abebe au aache, khiari ni yake. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani kitu. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, Allah hawezi kumdhulumu mtu yoyote siku ya Kiyama. Wa an Abdurrahman ibn Abi Bakra qala, asema kataba abi, aliandika baba yangu. Kataba abi, aliandika baba yangu. Wakatabtu lahu, na nikamwandikia. Wakatabtu lahu, na nikamwandikia. Wallahu aalam. Lakini asemekana kwamba baba aliandika, baada ya kuandika akamwambia kijana naye aandike kile alichokiandika.
Na kama imekuja au au katabtu lahu.
Ni hivyo hivyo. Kuna au muda mwingine inakuwa na maana ya harfu atfi. Sawa, naweza nikasema jaa Muhammadun au Aliyun, amekuja Muhammad au Ali. Inawezekana kwa maana amekuja Muhammadi na Ali, na inawezekana jaa Muhammadu au Ali, kwa maana mmoja katika hawa ndiye aliyekuja. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. An tusibahum fitna, wale wanaopuuza amri ya mtume wachukue tahadhari isije ikawapata fitna. An tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au yusibahum, au ikawapata wao adhabun alim. Si kwa maana itampata fitna. Kama haitompata fitna itampata nini? Adhabu. Kama ikimpata adhabu haitompata nini? Si hivyo. Antusibahum fitna, kwa maana itampata fitna, au yusibahum, au ya pale na maana wa itampata fitna na itampata adhabu kali. Haina ile au kwa maana ya takhyir, kukhiarisha, kuwa moja katika vitu viwili kimoja kitampata. Kwa hiyo kuna muda au inakuwa na maana ya nini? Ya kuunganisha. Kwa hiyo hapa inasemekana wallahu aalam kwamba baba aliandika na mtoto akaandika kile alichokiandika baba. Wakatabtu lahu, nikamwandikia, ila ibnihi, kwa mtoto wake Abdullah ibn Abi Bakara. Abdurrahman ibn Abi Bakara Asema aliandika baba yangu ambaye ni nani? Abu Bakar. Wa katabtu lahu, na nikamwandikia huyo baba yangu, ila ibnihi, kwa mtoto wake nani? Abdullah ibn Abi Bakar. Wa huwa qadhi. Huyu Abdullah alikuwa ni qadhi Bisijistana, katika mji unaoitwa Sijistana. Ambayo ni miji ambayo ipo huko Iraki, huko Irani, huko Sijistana. Alla tahkuma baina ithnain, barua yasema usihukumu kati ya watu wawili, wa anta ghadhbanu, ukiwa na hasira. Alla tahkuma, usihukumu, baina ithnaini, kati ya watu wawili, wa anta ghadhbanu, ukiwa na hasira, ukiwa umechukia. Katika kitabu Al-Ghayatu wat-Taqrib, katika milango ya mwisho, katika sifa za kadhi anazotakiwa kuwa nazo, Abul Qasim Al-Ghazi mwandishi wa kile kitabu asema kadhi hatakiwi kwanza, hatakiwi kuhukumu akiwa na hasira kama tulivyoona hapa. Lakini lingine, asifurahi, asihukumu akiwa yuko na njaa. Sawa, yani kadhi akiwa na njaa sana halafu imekuja kesi, asihukumu, aende kwanza akale. Au matamanio, muda huo unamwaza mkeo, alafu wanakuja watu hapa wana kesi, kamalize kwanza, baada ya hapo ndio uje. Kwa hiyo kuna mambo kama 8 hivi kayataja ambayo kiuhalisia huwa yanamshughulisha nani? Alqadhi. Kwa hiyo kadhi, au unapowekwa kwamba wewe ndio utakuwa hakimu kati ya watu wawili, hautakiwi kuhukumu ukiwa uko na hasira. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yahkum ahadun, asihukumu yoyote, baina ithnaini, kati ya watu wawili, wa huwa ghadhbanu, akiwa na hasira. Wa huwa ghadhbanu, akiwa na hasira. Wa fi riwaya la yaqdiyanna hakamun, asihukumu hakimu, baina ithnaini, kati ya watu wawili, wa huwa ghadban, akiwa na hasira, kwa sababu aweza kuhukumu kwa hasira alafu baadaye ikawa hukumu yake imekuwa na makosa. Kwa hiyo asubiri hasira ziishe, kama hajala akale, kama alikuwa anamwaza mkewe aende akamalizane naye, akiwa vizuri ndio aje kuhukumu kati ya watu wawili. Wa an Abi Bakra, pia kutoka kwa Abi Bakra pia wanasema ukiwa na baridi, pia baridi kali, kadhi usihukumu. Kukiwa na baridi kali mpaka watetemeka, halafu ikaja kesi ya watu, usihukumu mpaka baridi iondoke. Au pia furaha, ukawa na furaha siku hiyo, halafu siku hiyo ukaletewa kesi, usihukumu mpaka ile furaha iondoke. Wa an Abi Bakr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum, hivi niwape habari, bi akbari lkabair, madhambi makubwa. Ala unabbiukum, hivi niwape habari, bi akbari lkabairi, kwa yale madhambi makubwa. Thalathan, mara tatu Mtume auliza, jamani niwaeleze madhambi makubwa mara tatu. Kulna, tukasema bala ya Rasulullah, tueleze.
Ala unabbiukum, hivi nisiwape habari, biakbari lkabairi, kwa madhambi yalikuwa makubwa. Thalathan, mara tatu. Qulna, tukasema bala ya Rasulullah, tueleze. Qala, Mtume akasema alishraku billahi, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni dhambi la kwanza, na takriban vitabu vinavyotaja madhambi makubwa lazima waanze na shirki. Wa uququl walidaini, na kuwafanyia uasi ubaya wazazi wawili. Dhambi la ngapi hilo? La pili. Wakati Mtume anazungumza haya maneno, wakana muttakian, Mtume alikuwa ameegemea ukuta hivi. Wakana muttakian, alikuwa ameegemea ukuta. Alipozungumza shirki, alipozungumza uququl walidain, alikuwa ameegemea ukuta. Fajalasa, kisha akakaa vizuri. Hilo dhambi linalofuata hilo, Mtume akakaa vizuri. Faqala, akasema, ala, tambueni, wa qawlu zuri, kauli ya uongo, wa shahadatu zuri, na ushahidi wa uongo. Katika madhambi makubwa Mtume asema ala, tambueni, wa qawlu zuri, kauli ya nini? Ya uongo, wa shahadatu zuri, na ushahidi wa nini? Uongo. Fama zala yukarriruha, hakuacha Mtume kuyarudia rudia haya maneno, ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zuri ikawa Mtume arudia rudia haya maneno, hatta qulna, mpaka tukatamani, tukasema laitahu sakata, laiti Mtume angenyamaza, laitahu, yani mpaka masahaba wanamhurumia Mtume namna alivyokuwa anayarudia haya maneno. Jamani, ushahidi wa uongo, maneno ya uongo, kwa sababu ushahidi wa uongo, kuna watu wanateseka mpaka leo kwa sababu ya ushahidi wa nini? Uongo. Mtu alikuwa na haki yake lakini hakuipata. Kwa nini? Kwa sababu ya ushahidi wa uongo au kauli ya uongo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kuwa dhambi hili ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati analizungumza hili dhambi Mtume akakaa vizuri. Haya madhambi mengine ameyazungumza akiwa ameegemea ukuta. Baada ya hapo fajalasa, Mtume akakaa vizuri ili watu waelewe nini Mtume anataka kuzungumza. Kisha Mtume akasema ala wa qawlu zur wa shahadatu az-zur. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, law yuta nnasu, lau wangepewa watu, bidawahum, kwa madai yao, ladaa, wangedai, nasun, watu, dimaa rijalin, damu za watu, wa amwalahum, na mali zao. Lau yuta nnasu, lau wangepewa watu, bidawahum, kwa madai yao, ladaa, wangedai, nasun, watu, dimaa rijalin, damu za watu, wa amwalahum, na mali zao. Walakin alyaminu, imekuja hivyo, walakin alyaminu au walakinna alyaminu,
Walakin
walakin alyaminu sakina khafifa, naam, walakin alyaminu, lakini kiapo, ala almuddaa alayhi, ni kwa yule mwenye kudaiwa, mwenye kutuhumiwa. Walakin alyaminu, lakini kiapo, ala almuddaa alayhi, ni kwa yule mwenye kutuhumiwa.
Mtume asema lau watu wangepewa kwa madai yao, basi kuna watu wangedai damu za watu na mali zao. Ingekuwa mtu anakwenda tu mahakamani, kadhi, nimekuja hapa, fulani kaniulia baba yangu, hakuna kufuatilia, hakuna kuambiwa leta ushahidi. Kadhi anachukua tu hatua, anakuua na wewe. Anakuja mwingine, fulani ana mali yangu, kadhi anakwenda anampokonya yule mtu mali, anakupatia bila ya kufanya utafiti, bila ya kuambiwa lete nini ushahidi. Mtume anasema lau watu ingekuwa wanapewa watu kila wanachokitaka kwa mujibu wa nini, wa madai yao, basi kuna watu wangedai mali za nini, mali za watu na damu zao. Lakini Mtume akasema hapana, kiapo. Kuna riwaya nyingine anasema lakini albayinatu ala almuddai, yule aliyekuwa na madai anatakiwa alete ushahidi. Halafu kiapo, ambayo ndio riwaya hii, lakini alyaminu, lakini kiapo ataleta yule anayetuhumiwa, kwamba shekhe, unatuhumiwa umeiba viatu, ni kweli? Sijaiba viatu, basi kula kiapo. Kwa hiyo akila kiapo akimaliza, basi kesi imeisha, maanake hajaiba tena. Na tumesema kwamba kiapo kitaletwa ikiwa wewe mwenye kudai hauna ushahidi. Ukisema fulani ameniibia simu, ameniibia simu, tuletee ushahidi unaothibitisha kwamba fulani ameiba simu. Hauna, kadhi atamgeukia yule mtuhumiwa, atamwambia wewe unatuhumiwa umeiba simu, ni kweli? Si kweli? Hapa akiapa kwamba sijaiba, basi. Akikataa akasema mimi siwezi kuapa bwana, siwezi kuapa, maana yake ameiba, kwa hiyo atawajibishwa. Sasa Mtume asema lau watu wangepewa bidawahum, kwa madai yao, kila wanachokitaka wanapewa bila ya ushahidi, ladaa nasun, basi kuna watu wangedai dimaa rijali, damu za watu, wa amwalahum, na mali zao, walakin alyaminu, lakini kiapo, ala almuddaa alayhi, ni kwa yule mwenye kutuhumiwa. Mpaka hapa tumemaliza babu alqadha. Tunakuja katika kitabu al-At'ima.